Ndugu zanguni katika imani, fanya vyovyote utakavyofanya katika hii dunia, lakini usitarajie kupendwa na mwanadamu, bali tarajia kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukipendwa na Allah tayari wewe utakuwa umeshaipata imani. Lakini fahamu kuwa binadamu kila siku anakuwa na mzunguko tofauti ambao huwezi ukamwelewa ni mtu wa sampuli gani. Unaweza ukakaa naye leo unapiga story mnacheka vizuri, lakini fahamu ukiwa mbali naye anakusema na anakuzungumza vibaya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, inna Allaha yu'ti dunya ma yuhibbu, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpa dunia yule ambaye waman la yuhibbu, na Mwenyezi Mungu humpa dunia vile vile yule ambaye anayempenda Allah anampa dunia, na yule ambaye hampendi Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu humpa dunia. Lakini Mwenyezi Mungu wala yu'ti imanan, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampi mtu imani ila man ahabba, isipokuwa yule ambaye anampenda Allah ndo Allah anampa imani. Fahamu kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpa dunia yule ambaye anayempenda Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu humpa dunia, na yule ambaye hampendi Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu humpa dunia vile vile. Lakini Mwenyezi Mungu imani anampa ni yule ambaye anayempenda Mwenyezi Mungu, ndo Mwenyezi Mungu anampa imani. Kitu Mungu anampa imani. Kitu ambacho inatakiwa ukifate na ukisikilize kwa makini ni kuwa katika mazingira ya binadamu jinsi tunavyoishi, fahamu kuwa huwezi ukapendwa na watu wote. Kila siku binadamu hatoi kasoro kwa mwenzake. Kila siku binadamu hatoi kasoro kwa mwenzake. Chochote kile utakachokifanya inawezekana ikawa vizuri kwao na inawezekana ikawa ubaya. Na ndio maana mtu hashukuru. Binadamu tulivyo katika mazingira sasa, hamna kushukuru hata kwa kichache, mtu ashukuru. Naweza nikakupa mfano katika kisa ambacho kinapatikana katika Sahihu Bukhari. Kuna kijana mmoja alitoka alienda peponi, na baada ya kwenda peponi akamwambia Mwenyezi Mungu kuwa mimi nataka nilime. Mwenyezi Mungu akabaki anamshangaa, vipi unataka ulime vipi hali ya kuwa hupo peponi na kila kitu umekiona katika pepo, unataka ulime vipi? Akang'ang'ania tu, mimi nataka nilime. Hii yote inaonesha ni athara na kuwa binadamu haridhike. Mwenyezi Mungu akamwambia basi nitakujibu. Baada ya kumwambia atakujibu na hajapewa majibu, lakini cha ajabu ilionekana yule bwana kalima, na katika ardhi ya pepo ni ardhi ambayo ni tukufu. Unapokuwa ukiweka mbegu na moja kwa moja hutoa mimea moja kwa moja. Yule bwana akajenga pepo ikawa ni pori. Ni kuonesha kuwa binadamu hakina kinachomtosheleza na hakuna kitu ambacho binadamu kinachomshibisha.